Ni aya ambazo zinasomwa sana katika jamii ya Kiislamu, lakini yaonekana bado Qur'ani kama Qur'an bado haijafahamika kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa nini nimeamua kuchagua aya hizi? Kabla hapo nilichagua mada lengo la maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni na dhima yake mwanadamu katika ulimwengu, lakini mada ni ndefu, inachukua karibu masaa matatu. Shantoyo anafahamu mambo hayo, ni zaidi ya masaa matatu hiyo mada ukieleza, hata ukifikia angalau robo yake. Nikaona nitumie hizi aya chache tujikumbushe kidogo katika haya maelekezo yaliyomo katika Al-Imrani, hii namba 100 mpaka ikiwezekana mpaka 104 tu, wala sifike 105. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na kuzungumza na waumini katika kuwatahadharisha, kuwapa tahadhari waumini wa zama zile na zama za leo. Na Qur'ani haizungumzi na waliopita. Waliopita inatupa historia yao tu, lakini haiongei nao tena wale, inaongea na waliopo hai katika ulimwengu wa leo. Qur'ani haiongei tena na mtume, Qur'ani haiongei na maswahaba, Qur'ani haiongei na matabi tabiina. Qur'ani inaongea na waliopo katika zama za leo, kwa sababu wao ndio waliopo hai. Sasa na sisi tujikumbushe haya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika hizi tahadhari ambazo sisi tunazifanyia mchezo na mzaha na maskhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii 100 ameanza na ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Shida ni kuto kujitambua kama wewe ni muumini au sio muumini. Inawezekana unachokijua wewe ni Muislamu, lakini hujui kama una nafasi ya imani ndani ya nafsi yako na una majukumu gani katika maisha yako ya kila siku. Enyi waumini, in tuti'u farika minalladhina utul kitaba yarudukum ba'da imanikum kafirin. Enyi waumini, waumini wanawake na waumini wanaume, mnapewa tahadhari na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea nyinyi waumini wa Kiislamu, waumini wanawake na wanaume, mnahamisha utiifu wenu kutoa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, mkohamishia kwa Mayahudi na Manaswara ambao hawa walikuwa ni wataalamu wa vitabu vya Taurati na Injili. Allah akawabakisha na taaluma zao na sifa zao za vitabu. Ahlul kitab, wasomi, wataalamu wanaofahamu vizuri Injili, Taurati na Zaburi, lakini pia wanaifahamu vizuri Quran. Sio kama hawaijui Quran, eh? Hawa waliopo leo Mayahudi na Manaswara wanajua vizuri Quran. Kwa ikitokea mnahamisha utiifu wenu kwa Allah na mtume wake, matokeo yake yatakayotokea kwenu nyinyi Waislamu ni kutolewa kwenye dini yenu ya Kiislamu na kupelekwa katika ukafiri. Sasa tujiulize, hapa tulipo ndipo tulipotakiwa tuwepo kwa mujibu wa dini yetu? Tungejiuliza, hapa tulipo ndipo tulipotakiwa tuwepo kwa mujibu wa dini yetu, au sisi tunafanya maskhara na Uislamu? Masahaba wakaulizwa, wakaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suala la kushangaza sana. Bahati nzuri wasomi wa lugha ya Kiarabu mumu humu, mliofika Misri, mliopita Saudia, mliosoma Sudani, mliosoma wapi, si wengine tuko hapa hapa Zanzibar jamani, hatujavuka hata maji ya kwenda kusoma pale popote, tuko hapa hapa Zanzibar. Lakini tunachoangalia ni ule utaratibu wa maisha ya waliopita kabla yetu na maisha ya kwetu sisi, tuyalinganishe kati ya maisha ya mtume na maswahaba zake yakoje, yanakubaliana? Yako sawa sawa? Ni kwa nini yasiwe sawa sawa wakati Qur'ani ndio ile ile na maelezo ndio yale yale? Hakuna mabadiliko katika kauli za Mwenyezi Mungu.
Ukituona sisi tuko katika hali hii, sisi ndio wenye matatizo na sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea nyinyi mnahamisha utiifu wenu kwa Allah na mtume wake, mukauhamishia kwa baadhi tu ya vikundi vya Mayahudi na Manaswara, watakutoeni katika dini yenu ya Kiislamu na kupelekeni katika ukafiri. Allah anasema swali la kushangaza sana, wa kaifa takfuruna, na iweje nyinyi mkanushe? Iweje nyinyi mkanushe? Leo sisi tuambiwa Qur'ani hudali nasi, si ndio? Tena wabayinati wal furkan, Qur'ani inaongoza. Inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani inaongoza katika njia ya msimamo. Wayubashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum ajran kabira. La ikoje Waislamu? Nani anaongozwa na Qur'ani katika sisi hapa? Alizungumza ndugu yangu Haruna, misukosuko inayokumbana na jamii yetu ambayo Allah kaiandaa ima katika mambo mawili. Sisi misukosuko hatuisomi kupitia Qur'ani wala kupitia hadithi. Ikituvamia hatuiulizi imetokea wapi. Wewe wakimbilia kwa kutafuta tiba tu kwanza, wakimbilia kwa waganga tu au madaktari, huulizi hii mtihani huu umetoka wapi, kwa nini iwe hivi? Na Mungu ameainisha ndani ya Qur'ani mitihani kwa aina mbili. Kuna mtihani ambao anauleta yeye kwa kukujaribu, kutaka kujua imani yako na istikama yako mbele yake. Lakini mtihani wa pili anaokupa Allah ni adhabu ndogo ndogo, anakuadhibu kwa sababu ya makosa yako. Waman aradha an dhikri fa inna lahu maishata dhanka, na yoyote atakayekataa ukumbusho wangu nitampa maisha ya dhiki. Leo tuna maisha gani ya raha sisi? Nani ana maisha ya raha hapa? Kila mtu ukimuuliza hali ya maisha akamwambia hali ya maisha ni ngumu, ni mbaya, ni nzito. Sasa inasababishwa na nini? Iulize Qur'ani, iulize nafsi yako. Bali insanu ala nafsihi basira walau alka maadhira. Hata kama utajitia udhuru, bado nafsi itakwambia haya ni matatizo yako binafsi. Tuelewane wazee wangu? Kwa hiyo kaifa takfuruna, iweje nyinyi mkanushe? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, na juu yenu nyinyi sasa hivi hapa tulipo ndio tunaambiwa sisi sasa hivi eti haambui mtume na masahaba wala haya maneno sasa hayakariri mtume na yakariri mimi mbele yenu. Iweje mkanushe nyinyi Waislamu? Kumbukeni aya imeanza na waumini, eh? Wa kaifa takfuruna, iweje mkanushe? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, juu yenu mnasomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fikum rasuluhu, wakati huo mtume alikuwepo darasani, wanaambua masahaba, lakini sasa tunaambua sisi leo, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirat mustaqim, atakayeshikamana kisawasawa na sheria za Allah na hukumu za Allah, faqad hudiya ila sirati mustaqim, tumeshamuongoza katika njia iliyonyooka. Sisi kwa siku tunasoma Suratul Fatiha kwa zile swala za kawaida za faradhi twasoma mara 17. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mara 10 na ngapi? Sasa ungejiuliza ni kwa kiwango gani upo katika mstari wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wewe kwa siku Allah unamuomba mara 17 katika swala za faradhi akuongoza katika njia iliyonyooka. Na tumesomewa na Shemtoi hapa aya ya Qur'ani ndani Al-Bakara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wati da'i idha da'ani. Allah anasema Anamwambia Mtume, waambie waja wangu wanapokuulizia kusema mimi nipo karibu nao, naitika maombi ya mmoja anaponiomba, waambie kwanza waniitike na waniamini ili wapate kuongokewa na mambo yao. Mambo yenyewe ni nini? Ni Uislamu. Leo tukoje Waislamu zama hizi? Tuangalie tulivyo chini Waislamu. Waliotakiwa kuwa chini sio Waislamu, ni wasiokuwa Waislamu. Leo sisi tumeporomoka chini. Angalia leo pale Palestina, ndugu zetu wanavyonyanyasika, wanavyoangamizwa na Waislamu tumebakia watazamaji tu. Tumebakia kuwa ni watazamaji tu. Hatuna msaada wowote. Yale mataifa makubwa tunategemea mataifa ya Waarabu ambao ndio yana nguvu kubwa za kiuchumi, yana nguvu kubwa za kisilaha, yana nguvu kubwa, kila nguvu Allah kawapa kuhami Uislamu. Ndugu zetu wanauliwa, sisi tuangalia macho tu. Sisi la kwetu tunabakia Zanzibar ni kuombea dua, hatuna jingine zaidi ya hilo. Wa kaifa takfuruna, iweje mkanushe? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, na juu yenu mnasomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fikum rasuluhu, na mtume yuko pamoja na nyinyi. Wa man ya'tas billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim, atakayeshikamana na Allah kisawasawa na sheria za Allah kisawasawa, Allah atamuongoza katika njia iliyonyooka. Leo bahati mbaya Waislamu, uhai wetu unaishia katika mambo matatu, lakini hatujui. Na Qur'ani inatueleza nyinyi mna maisha maeneo matatu tu, ndio maisha wanadamu wanapoishi, matatu tu, zaidi ya matatu hana maisha tena duniani, lakini hatuzingatii. Na Allah akasema zingatieni, fanyeni tafakuri, fanyeni tadabbur. Hatuzingatii. Ukimuuliza Muislamu, ehe, maisha yako unaishi katika maeneo mangapi katika ulimwengu uliokuwa nao? Atahesabu miaka aliyoishi, haangalii maeneo matatu aliowekewa ndio maisha yako ya kuishi. Ikimalizia hapo huna maisha tena. Labda kwa kuwasaidia tuniwekee wazi tu katika sura Al-Imran, Allah anasema baada billahi minashaitani rajim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayati liulil albab. Hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi na mfuatano wa usiku na mchana ziko dalili za wazi uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mamlaka yake kwa watu wenye nini? Watu wenye akili. Humu tunaweza tukajifanya sisi tuna akili, kumbe kwa Mwenyezi Mungu sote machizi. Unaelewa? Wewe unaweza kujiona una akili, lakini kwa muumba wako akakuhesabu wewe huna nini? Huna akili. Sasa nataka nikupe kitu ukichukue, kama utaanza kukichukua leo utaingizwa katika watu wenye akili, na kama hujakibeba kuanzia leo usijiingize katika watu wenye akili kwa tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana? Allah asema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Wale ambao wanamkumbuka Allah wakiwa wamesimama, wamekaa kitako, wamelaza mbavu zao, na huku wanatafakari kuumbwa kwa mbingu na ardhi jinsi zilivyoumbwa. Baadaye wanamtakasa Mola wao kwa kumsifu kwa sifa zake mzuri, lakini wanamuomba awaepushe na adhabu za motoni. Nitakwenda mbio mbio kidogo sababu ya muda, na huyo shekhe aliyeambiwa atafuata baada yangu, binafsi moyo wangu unampenda sana. Lau ningekuwa nina uwezo wa kufanya mabadiliko ningesema ingie mwanzo na mimi nijifunze katika kusema yeye, alafu na mimi nipate ile faida niweze kuendesha ile ambayo yeye amezungumza, na mimi nikapata faida zaidi, tukapata kukunjua mambo biidhnillah. Waislam, Allah akaendelea kutuambia ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Arejea sasa kwenye nasaha. Nasaha za kwanza tahadhari, nasaha za pili maandalizi ya kifo. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Taqullaha haqqa tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya hii harusi, kwenye harusi yote huikosi. Lakini ukiangalia walipoa hutuba ya harusi, huyo bwana harusi na huyo mwenye kutoa hutuba ya harusi na hawa waliohutubiwa, wakitoka nje ya msikiti tu, aya haifanyi kazi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Allah, tena haqqa tuqatihi, haki yake ya kumuogopa, sio ile haki ile ya kumdanganya danganya Allah au kujidanganya wewe kama unamuogopa Allah. Allah ataka umuogope haki yake ya kumuogopa. Unafanya kitu unajua hichi kina madhara mbele ya Mwenyezi Mungu, hapa nitatiwa adabu. Na wallahi thumma wallahi, nakwambieni Waislamu nyote munaumwa kwa kiwango kikubwa, maradhi yenu yamesababishwa na makosa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maradhi mnaugua hayo, si nina sukari, si nina pressure, si nina nini, hayo asbabu kubwa ni makosa tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah hawezi kuamrisha watu wale vyakula vizuri halafu wazuie kula vizuri. Tuelewana? Allah hawezi kutuamrisha hili jambo hili zuri halafu watu wengi awaadhibu kwa jambo zuri. Kama ni mtihani wa kawaida, wanatoa watu wachache miongoni mwetu, na ukimtoka huyu anaingia mwingine, ndio mitihani eti. Hamuingizi mitihani yote kwa wakati mmoja, yote kwa pamoja. Subhanallah. Ukijiona una matatizo, kwanza uliza nafsi yako, tatizo hili limetokea wapi? Maswahaba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifanya makosa ya kibinadamu nao wakahilikishwa. Nakumbuka eh? Shamisi, unakumbuka? Walifanya makosa ya kibinadamu wakahilikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa adabu kupitia upande wa makafiri. Halafu akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, sisi Waislamu tunapigwaje? Yametoka wapi haya? Walijibiwa nini? Sema yametoka nafsi zao. Ni makosa. Na wewe ukiona una sukari, kwanza jiulize wewe sukari unatokea wapi? Ukiona na pressure, jiulize wewe pressure unatokea wapi? Tumefahamiana? Halafu itafute na tiba yake. Hakuna asiyejua hata mmoja kama watu wote wenye maradhi ya ukimwi. Tatizo lile limeanzia wapi? Limeanza kwenye zinaa, eh? Si ndio? Hakuna asiyejua. Na lile tamko la Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani lipo katika Al-Furqan, limetamkwa wazi, ukifanya zinaa Allah atakuadhibu. Lakini wakati huo huo kaeka na tiba ya hayo maradhi ya adhabu hapo kwenye Al-Furqan hapo. Mkiondoka hapa na kuacheni homework mkaifanyie kazi Qur'ani, mkawatibu wagonjwa wa ukimwi kupitia Qur'ani. Watu wataona mshangao, wazungu wameshindwa. Anatokea Mzanzibari anajua dawa ya ukimwi kupitia Qur'ani. Ndio. Kwani Qur'ani imesemaje? Qur'ani si shifau? Si ponyo? Tunaelewana? Sitaki kuwatafsiria. Kafungueni aya 68 mpaka aya nambari 72 Al-Furqan. Halafu utapata jawabu la tiba ya ukimwi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tukatihi, muogopeni Allah haki inavyostahili kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, msije mkakubali kufa. Allah anajua yeye ndiye anayefesha na tarehe ya kufa anaijua Allah, wewe hujui, lakini Allah kwa mapenzi yake kakuandaa ujifanyie maandalizi ya kifo.
Umeelewa? Allah kwa mapenzi yake kakuandalia ujifanyie maandalizi ya kifo, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sasa wewe ndio mwandalizi wa hilo, sio Mwenyezi Mungu. Allah kakuonesha njia tu, ukipita njia hii utafika hapa, ukipita njia hii utafika hapa. Ni wewe mwenyewe binafsi. Ukiona jamaa yako anakufa bila ya kutamka matamko aliyosema Mtume Muhammad salama, kama wanadamu atakapokufa akamalizia neno la mwisho la ilaha illallah dakhala aljanna, ukimwona mwenzako hajasema msikitikie, kwa nini asemi? Na ndio maisha yake aliambiwa yafanye kazi kila siku hapo, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ndio maisha ya mwanadamu. Ukiwa umesimama, umekaa kitako, umelala, ni la ilaha illa Allah. Ndio shehe wetu anatuambia hapa, wakiembe samaki waseme, sijui wapi waseme, ndio anatuambia. Maana yake anatukumbusha wajibu wetu na la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ndio njia ya kuingia peponi Waislamu.